Bana senior Twalib Mua, historia kubwa imeshuhudiwa leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Idadi ya goli 5-1 ni kipindi kirefu kidogo kimepita tangu wanamichezo kushuhudia hichi ambacho kimefanyika leo kwenye dimba hili. Umeiona dabi ya kuvutia na ngumu kiasi gani?
Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu tumeona timu zote mbili zikiwa na nia ya matokeo, na ndio maana mpaka dakika 15 mechi tayari ilikuwa ishakuwa confirmed goli 1-1. Unaona kabisa kwamba ni namna gani ni timu kubwa zimekutana katika kiwanja kimoja. Lakini baadaye sasa tulikuja kuona akili na uwezo wa walimu kwenye kujaribu kutafakari na kuexecute mawazo kiwanjani. Hiki ndio kitu ambacho kimeweza kuwaumiza zaidi Simba Sports Club. Na ukiangalia kwenye makaratasi, wewe una baba kama mimi?
Ukiangalia kwenye makaratasi,
Ukiangalia kwenye makaratasi, Yanga walinyimwa nafasi ya mashabiki wao kuamini kwamba wana substitution ya kutosha. Simba walikuwa wanaamini kwamba wana substitution nzito ambayo inaweza ikawapa matokeo. Lakini always kwenye football sisi hatuangalii jina la mtu, tunaangalia who is ambaye anaweza akapokea maelekezo katika siku husika na akayafanyia kazi. Na ndio kitu ambacho mara nyingi tumeona Yanga katika misimu mitatu, minne mpaka mitano wamefanikiwa hilo. Walivyokuwa na Zahera walikuwa na kocha ambaye timu ilikuwa haina hela, lakini walikuwa na mwalimu ambaye anaweza kumpa mtu maelezo akaenda kuyafanyia kazi. Walivyokuja Nabi tumeona alkadhalika nao kimekuja kitu hicho hicho. Gamondi ameprove hiki kitu tangu anacheza mechi za Ngao, tangu anacheza mechi na Kaizer, na hili limeweza kumfanya leo hii akashinda magoli 5.
Nikunukuu, ulishawahi kuzungumza kwamba hii ni miongoni mwa Young Africans bora ambazo wewe umewahi kuzishuhudia. Kwa performance ya leo tunazidi ku cement kauli yetu kwamba hii ndio Young Africans bora.
Mimi nina kauli tatu ambazo nilizungumza. Niliwahi kuwaona Yanga na Kaizer hapa. Nikasema sijawahi kuona kikosi bora cha Yanga mpaka nikathubutu kusema Yanga walicheza fainali kwa bahati, lakini this time wana kikosi cha fainali. Kuingia fainali ni majaliwa. Ushanielewa? Lakini squad yao ya sasa hivi ni bora kuliko last season, kwa sababu watu walikuwa wanajificha kwenye kivuli cha Mayele, lakini kiuhalisia execution ambayo ameifanya Gamondi kuifanya timu ikawa na option zaidi ya moja ya kupata goli, kitu ambacho ni sumu kubwa sana, na ndiyo silaha ya Pep Guardiola mpaka kesho anauishi mpira wa Ulaya, kwa sababu hana mtu mmoja anayemtegemea kwenye kufunga. Unaona, leo hii tunaiona Yanga hai struggle kwenye kupata magoli kwa sababu mtu yeyote mbele ni sumu na anaweza akakufanyia kitu kibaya. Unaona, sasa tukirudi tena, niliwahi kusema Tanga, nilivyoona Simba mechi na Singida, nikaona Yanga na Azam, nilisema sijawahi kuona Simba mbovu kama hii. Lakini hii ndio Millard Ayo, nilitukanwa kupitia ukurasa wenu kwa sababu nyinyi ndio mlionioji. Watu wakasema sijui mpira, mimi chawa, sijui nini, lakini uhalisia niliuona kwenye kiwanja, mpira uchezwi chumbani. Nilisema hii timu Fondoh Che Malone aina yake ya uchezaji akikutana na watu ambao wanaweza kufanya execution ya kiasi kikubwa ni tatizo. Lakini pia Robertinho, mimi huwaga namuitaga Robert, ana changamoto, timu ni kubwa kuliko yeye. Umeelewa?
Inamzidi.
Timu ni kubwa kuliko yeye. Umeelewa vizuri? So hiki kina wanyima uhuru watu wa Simba. Na hii kauli ambayo mimi niliwahi kuizungumza. Umeelewa vizuri? Hii kauli ambayo niliwahi kuizungumza, kuna watu waliikosoa. Katika level ya kuikosoa hii kauli, nilikuja kusema tena nikiwa studio, nilisema kama kauli yangu haijathibitisha kwa Yanga kuchukua ubingwa, basi kauli hii itathibitishwa na Yanga dhidi ya Simba. Nilisema ubovu wa Simba, kama kauli yangu haiwezi kuthibitisha, Yanga watakuja kuprove matatizo haya ambayo nayasema. Na hiki kimetokea leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wanaweza kujificha kwa ugumu wa mechi mbili za Ahly na Simba, lakini kiuhalisia Ahly wachezaji wengi age yao 27 kwenda juu, wengi ni watu wazima. Kwa hiyo hawa watu kupishana nao njiani kuna kazi, lazima muonekane kama mna level moja. Lakini ukiangalia Yanga wachezaji wao wengi ni average ambao wanaweza kukimbia kiwanjani, na naamini mechi ya Ahly na Yanga hapa shughuli itakuwepo tofauti na vile ilivyokuwa. Lakini hivi vitu watu hawawezi kuviona. Na kwa sababu gani? Tumeweka utashi mbele, ukiwaambia wanakuambia twalibu wewe Yanga sijui nini na nini, lakini kiuhalisia nilichozungumza Tanga ndicho kinachoishi. Simba wanachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kwenda kutafakari namna gani wanaweza kuliboresha benchi lao la ufundi na kulitumia dirisha dogo vizuri kuweza kuziba baadhi ya maeneo. Leo hii hatukuweza kuona work rate nzuri ya Shomari na Shabalala. Afadhali kidogo Shomari alionekana kuwa ni sumu kwa kiasi kikubwa. Eneo la kiungo la Simba tunamwona na apotezi mipira, tumpongeze katika hilo nani Ngoma, lakini Mwendo wake unaona kama ni mtu ambaye tayari ameshamaliza mstaafu ambaye anakula pension.
Sawa. Miongoni mwa maswali magumu ya kuuliza mashabiki wa Young Africans, nani alikuwa mchezaji bora wa mchezo leo?
Mchezaji bora kwa mechi ilivyokuwa leo hii.
Je, wewe?
Ni ngumu kuweza kumtafakari mchezaji mmoja kwa upande wa timu mechi nzima au kwa Yanga.
Mechi nzima.
Kwa mechi nzima I think Max alikuwa mzuri kwa sababu amefunga goli mbili, ameamua game. Yeye ndo amethubutu kuiamua mechi. Lakini Pacome alikuwa na nafasi kubwa sana ya hii mechi. Alikuwa na domination kubwa, alikuwa anasaidia kwenye kuokoa, alikuwa anasaidia kuipeleka timu juu. Kwa kifupi hao watu wawili mimi naona kwamba wana kazi nzuri kiwanjani.
Bwana, sawa, nimekuelewa. Nafikiri na michezo pia watakuwa wamepata madini na yale maswali ambayo yalikuwa yako juu yako umeshajibu.
Mimi nimekwambia watu waelewe. Tatizo letu sisi tuna matatizo. Hatutaki kukubali ukweli. Hizi jezi zinatujanganya. Mtu akiwa Yanga akiambua ukweli. Mimi binafsi nikwambie, mimi ni Young Africans. Ushanielewa?
Unakiri?
Kwani uchawi?
Sio uchawi.
No.
Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
Nyeupe nyeupe. Lakini ubora wa Simba wote tulikuwa tunauzungumza na waliokuwa wanatuzomea ni hao wenye jezi za Yanga. Wanatuona sisi wanafiki. Leo hii Yanga bora tukisema hatuwezi kukosea. Wako tufa. Wamesogea juu.
Bwana, asante sana.